Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison anaweza kujikuta matatizoni baada ya kutoa kauli ya matusi kwa shabiki maarufu wa Simba ajulikanaye kama Sally Brown kwenye mtandao wa Twitter. Hii inakuwa mwendelezo wa Bernard Morrison kushindwa kuzuia hisia zake hasa katika kukabiliana na mashabiki ambao hawapo upande wake. Ikumbukwe mwaka huu pia Bernard Morrison akiwa bado yupo katika klabu ya Simba aliwahi kumtishia shabiki wa Yanga kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Bernard Morrison anaangushwa sana na tabia zake za nje ya uwanja na mara kadhaa wadau mbalimbali wameonyeshwa kuchukizwa na nyota huyo kutoka nchini Ghana. Sasa jambo hilo linaonekana kuibua mambo mapya, kwani mwanadada huyo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameonekana kuchukizwa na kauli hiyo ya Morrison, huku akiahidi kutafuta mwanasheria ili aweze kulipwa fidia kutokana na lugha hiyo ya matusi kutoka kwa nyota huyo. 255 Football tunaupa kipaumbele zaidi mchezo wa soka kuliko mambo ya nje ya uwanja. Hivyo tunafanya jitihada za kumtafuta mwanasheria atueleze kuhusu sheria ya makosa ya mtandaoni na pia kuhusu hukumu anayoweza kumkuta Bernard Morrison kwa kosa alilolifanya. Na tutataja pia kwa faida ya mashabiki wetu. Hii inakuwa sababu kubwa zaidi iliyofanya klabu ya Simba kuachana na nyota huyo na mabosi wa Yanga kumrudisha kundini. Ikumbukwe pia Bernard Morrison aliviomba vyombo vinavyoshughulikia na masuala ya uraia kumpa uraia wa Tanzania ili atumikie timu ya taifa ya Tanzania. Wadau kadhaa wameonyesha kuchukizwa na kauli hiyo ya Bernard Morrison, ila wapo wadau kadhaa ambao wanaamini Sally alikosea na jibu alilopewa alistahili. Mwanadada huyo aliandika ujumbe huu: huwezi mwachia Morrison simu yako apige nayo picha kama Mayele. Sasa kazi kwenu wadau kunipa maoni yenu. Je, nani mwenye makosa kati ya Salome na Bernard Morrison? Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Asante, asante, asante.